Aseme one word. Huyu ni Evans Lumumba, ndio presiding clerk wa Young Friends Program kwa hii meeting yetu ya Kaimosi. Welcome.
Walio kwenye ibada na wote ambao wamefika, mjambo. Mjambo tena, mko wazima? Nashukuru, naona Mungu amewalinda. Nashukuru kwamba Mungu amewahifadhi. Mimi nashukuru kwa sababu nimefika pia. Kwa niaba ya idara ya vijana ningesema kwamba tuko pamoja katika hii hali ya maombi. We are in solidarity as a department. Kwa hiyo pokeeni salamu pia za YFP. Wapi vijana ambao wako hapa? Hebu nione wale ambao wako, simama. Clerks wako pia. If we have clerks, yule ni recording clerk wetu Majani, naona mwingine yuko pale, just wave. Na wale ambao, aha, asante. Any other? Na wale vijana wamefika kwa mkutano, wale hebu simameni. Just rise up, rise up. Rise up and wave. Just wave. Nashukuru sana kwa kazi ambayo mmefanya. God bless you all. Asante sana.
Asante Evans. Niko hapa na our former treasurer Kenneth Kinyanjui, are you around? Nilimwona.
Kwibisa kwiwe mwami w'ubunani unali nugo zingulo benazyo mamlaka na gogo gosi unalisa unali nugo zingulo benazyo mamlaka na gogo gosi unalisa wayebwa ubunali kubirombe byosi obele nizimbugu mwiguru no mwiroba nuwenda kugasisa mwami uragasiza nuwenda kudibiza obele n'ubunali byaibi ugasisi syabera udibiza byaibi udibisi bimali kudibiswa nena mugasugo nena kugingulwa nena ibamolo mwami ubunali zinguro benazyo mamlaka na gogo gosi unaliza unali nugugo zinguro benazyo mamlaka na gogo gosi unaliza. Unali nububwa zinguru zizyo mamlaka na gogo Yehova. Nipigie makofi pole pole. Unaliza vindu byose mukibara kino wigomba mwira wa Yesu mwana wa Nyasaye twakusubira kigira ube Nyasaye ubona ube Nyasaye w'izinguru byose binalikana kwibira Yehova Nyasaye. Uyerekere mwami ugingura yorotimilika uwananga zinguru ibe udinyiriza ibe usubanga ibe ugingura obere na mamlaka obere n'ubunali zinguru benazyo umwami w'abami kosi unaliza unali n'ubugo zinguru benazyo mamlaka na gogo kosi unaliza unyali n'ubugo zinguru benazyo mamlaka na gogo kosi unaliza
na kikundi chako for having given us that number. Nataka hivi sasa ukae na utulie. Kama una simu uiweke kwa silent ama uzime kabisa. Number 2, sitaki kuona any movement. Hata ukitumwa ulete message hapa, utangoja mpaka main speaker amalize. Sitaki kuona movement hapa. Mimi nasema wewe mama, kaa pale na ukae. Sitaki kuona any movement. Kama unakaa nje, ukae nje. Nasema sitaki kuona any movement. Wale watu wanakaa kwa mlango huku, aidha muingie ndani ama mkae huko nje. Tafadhali, wakati tunaanza neno la Mungu, sitaki kuona any movement. Na kama una simu, tafadhali izime ama uiweke kwa silent. Hii session tunaenda sio session ya mchezo. Hili ni neno direct from God. Tuko nyuma about 20 minutes nyuma ya nini, so labda main speaker atapita kidogo, na wakati tafika lunch break we shall have to move faster. Wacha basi nichukue hii nafasi kumuita Pastor Nyereso, the presider, to take over.
Bwana Yesu asifiwe. Ainuliwe Yesu. Hakika ni shukrani kumtukuza Mungu, tuna sababu ya kumtukuza. Kufikia umbali huu ni neema yake, tukiona jinsi maisha inaenda na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wimbo unasema mimi nipungue, yeye aongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa USFW tutaenda Kiluya 56. Get us that number. Kiluya 56.
Bwana asifiwe. Tusimame kwa ajili ya kuimba kuleta mnenaji wetu. Nyimbo za Nyasaye namba 56. Mukonyi alihimbeno atagutwa bebe asuba bandu nezinguru izomine Yesu etalile izomenywe kwenye kosi kumoya.
Kutoka kwa neno lako. Mkutano huu na uinua mikononi mwako. Mnenaji Mungu wangu, Roho wako kaenende naye. Mungu wangu, tubarikishe kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu utatenda hila za shetani ambazo zinaweza inuka kinyume cha mapenzi yako, tunazikataa na kuzing'oa, zinaweza kushindwa. Mungu wangu, simama na mnenaji, simama na watu wako, wakatukuke mbele yao, wakaokoke, wakauone ufalme. Katika udhaifu wewe unasimamisha, na kwa hiyo nguvu Mungu wangu tunaomba, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Asante wa senior pastor Abuso, umefanya kazi nzuri kwa kusoma Kimaragoli. Tumpigie huyu ndugu makofi mazuri. Amejaribu, amefanya kazi nzuri. The whole chapter Kimaragoli, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Anashuka chini kwa madhabahu haya napomshukuru Mungu kwa kunyenyekea, kwa sababu ni kwa sababu ya neema. Sio kwamba mimi najua yote, sio kwamba mimi niko stadi, lakini ni kwa sababu ya neema imeshuka kwangu ya kwamba wiki hii Tuwe pamoja na nyinyi. Nasema asanti kwa president wetu pamoja na ofisi kwa kunipa nafasi hii. Nanyi pia nasema asanti kwa kupata nafasi tuweze kufundishana, tuweze kukumbushana pamoja na nyinyi mambo ya Mungu kutoka kwa Biblia. Wahubiri wamehubiri siku nyingi, lakini haya ni kukumbushana. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu jizomenye. Kabla hatujaanza kufundishana, kuna mahali natoa nguvu, kuna mahali napata upako. Jamii ya Tigoi, simameni tu tuwaone kama mko miongoni mwetu. Familia Fraternity of Tigoi, thank you, tuwapigie makofi hawa wapendwa. Asante, asante. Kemeloi, tuko kanisani Kemeloi nilikozaliwa. Asante, hakuna wamama huko, sisi ni wazee. Thank you so much, tuwapigie makofi. Kinu wako miongoni mwetu. Kibuyuni, yes, thank you Kibuyuni, asante kwa kufika. Nashukuru kwa wale ambao mmekuja leo. Beba tu mkono kama wewe umekuja leo. Oh, asante. Wale ambao tulikuwa na nyinyi jana, nataka unisaidie, nisikize vizuri. Geukia neighbor, umsalamie, ulimjua jana, msalamie tu, alafu nikwambie kitu. Basi nyamaza. Nataka umwambie neighbor, sikiza, nataka umwambie neighbor ya kwamba mtu huyu ni majanga. Nataka umpe pointi mbili ambazo majanga ulisikia kwake. Mwambie pointi mbili kila ulisikia nikisema. Umemwambia? Basi na yeye akwambie mbili. Akwambie, amekwambia. Unajua naweza kuwa napigia mbuzi nini? Kwa hivyo nataka tu kama ulishika pointi mbili, neighbor akusaidia na ngapi? Zitafika ngapi? Amekwambia zile mbili. Kwa hivyo uko na nne. Jipigie makofi. Thank you. Asante. Asante. Ameshika nini? Watermelon. Oh, haya, asante. Thank you. Asante. Thank you so much. Jana wale wageni tulifanya mambo mengi. Jana tuliangalia introduction, mahali shida inatoka ya mwanadamu, misoto na njaa na vifo vinatoka wapi. Tukaona ya kwamba mwanadamu ushirika wake na Mungu uliweza kuwachana. Mwanadamu amebaki hana ushirika na Mungu licha ya Mungu kumtafuta alegeshe ule ushirika. Tukaangalia ya kwamba in the book of Genesis kuna maisha mazuri, chapter 1, chapter 2 and Revelation chapter 21 and chapter 22. Hapo ndipo Mungu anatukuelekeza. Lakini from chapter 3 Genesis mpaka chapter 20 Revelation ni misoto, IEBC, ni Raila, ni Ruto, ni majanga, ni matatizo, hayo mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunang'ang'ana ili ya kwamba we try and reclaim our originality, mahali tulikuwa tuweze kurudi. And that's why tunakuanga na hizi conference ya kwamba ambula madala kukilunga namba, ambula msolasini kukilunga namba, kuzikuota ikakugelise kulelo kindiki a conference. Why? Kwa hiyo tukaangalia ya kwamba mwanadamu anajaribu kujinasua lakini hawezi kujinasua, inahitaji mkono wa nani? Wa Mungu. Tukaona ya kwamba wakati mvua ilikuja, Noa hakujinasua peke yake, ilibidi Mungu amwambie, tafadhali Noa, tengeza safina. Safina ikanasua nani? Noa. Ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa kule Egypt walijaribu kujinasua mikononi mwa Farao, wakashindwa, mpaka Mungu alipoandaa Musa toka malishoni akampeleka aende kuwanasua. Ilibidi Mwana wa Mungu alipochagua mitume 12, wengine wawache kazi ya uvuvi, business ya samaki, wawachane nayo ili ya kwamba wasaidie mwana wa Mungu kunasua watu wa Mungu waliopotea. Na tukaona ya kwamba ilibidi mtu huyu Majanga labda asome Biblia hii, afundishwe na watu, ili conference hii atunukiwe hako kanehema, ajaribu kufundisha ili mtu mmoja aweze kufanya nini? Kunasuliwa. Na tukaona ya kwamba wanaume kwa wanawake pia kila mtu ana matatizo yake. Tukajaribu kuongelea ili ya kwamba tunapotafuta kuabudu Mungu kwa njia nzuri, tena tujaribu kutafuta kusavu nyumba zetu kwa njia nzuri. Na tukataja mambo mengine na mengine ya kuweza kurekebisha tabia ambazo mume ako nazo, ambazo mke ako nazo, kuhakikisha ya kwamba nyumba imesimama imara. Kwa hivyo leo ni siku ya pili, na nikasema ya kwamba tutaangalia Samueli the person na Samueli the book. Kwa hivyo nataka tu kwa utaratibu tufanye mambo fulani, kwa sababu msomaji alisoma kwa lugha ya Kimaragoli, na unapoangalia chapter 1 First Samuel inasema huyu na Abisalomu, Abisalomu wa majanga, majanga kwa nyama nyama, nyama nyama kumulika, mulika kwa agibi, agibi tukihumula mara ngapi? Tano. So I want us to either sing this song ya Muluya kwiya hano. Obe mwana wa bunyowe watonde no. Obe mwana tondebwa amagule angwegwe abayanza abagaba bagabaninga bagaba aninga azaza ambo akabiri. Pastor Colin anajua. Yaani mnajua Biblia First Samuel inasema Elikana alikuwa mwana wa nani? Akawa mwana wa nani? Akawa mwana wa nani? Nao nataka mwanaume kutoka hapa ataje kizazi chake mara ngapi? Alafu hapa basi tuendelee. Mwanaume simama, sifa zako tusikie. Hapa mwanaume. Mimi nishasema, si ndio? Simama tu hapa mwanaume useme wewe ni nani? Wa nani? Wa nani mara ngapi? Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Muulize burayi sana.
Yes.
Inze ni mwana wa Atala. Atala ni mwana wa Ulinda. Ulinda ni mwana wa Alizo. Alizo ni mwana wa Bwago.
Haya, peana hapa, peana hapa.
Mkutano hamjambo. Inze nangwa Rusasi. Rusasi mwana winzilya. Inzilya mwana Rumasai. Rumasai mwana Kiruma. Kiruma mwana Mbazi. Asante.
Hiyo ni nne, sio? Hajafika tano. Tupate mwingine afike tano.
Mimi naitwa Aliaga Luke Kagasi. Kagasi Luka ni mwana wa Kagasi. Kagasi ni mwana wa Abulukwa. Abulukwa ni mwana wa Masambaka. Masambaka ni mwana wa Shabulira. Shabulira ni mwana wa Aliaga.
Asante, tumpigie makofi. Sasa nataka tu yule mtu ako na miaka chini ya 18 asimame. Sema tu mahali utafika, Yule ako chini ya 18 ama yule ako chini ya 25? Sema tu. Ya, jaribu tu. Jaribu tu. Yes. Yes, jaribu tu kusema. Nataka wanaume muone mahali tuna fail. Yes, hatufundishi watoto wetu mambo haya, lakini Biblia si iko. Yes, Elkana alikuwa mwana wa nani? Wametaja mpaka kizazi cha 5. Kuna yeyote anaweza kujaribu? Yes. Yule anaweza kujaribu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Brenda. Brenda ni mtoto wa Josephine. Josephine ni mtoto wa Mluzu.
Sasa sikizeni, nataka tuwaimbie tonde tumalize, ili ya kwamba watatuona tuwaandikie, sio? Haya, ube mwana tonde wavu mang'ule wa angwekwe abayanza abagabo aninga azaza ambo akabere. Gen Z, mnasikiaje? Tulizaliwa na hawa, sio? Kanisa ni yetu na hawa. Asante. Now the Bible is very clear. It has given us the what we call the life history, the Christian life of this family. Familia ya Samueli kule alikozaliwa. But I want to tell you, kabla hatujaona kuzaliwa kwa Samueli, kitabu cha Judges, kitabu cha Judges. Judges ndio Zaburi kwa Kiswahili. Kitabu cha Waamuzi. Ukisoma Waamuzi vizuri, ya kwamba Mungu alipotembea na Adamu na Nuhu na Musa na Abrahamu, alifika mahali akatembea pamoja na judges, waamuzi, akafanya kazi pamoja na wao, akaja akafanya kazi pamoja na wafalme, akaja kufanya kazi pamoja na manabii, akafunga kinywa. Sasa Mungu alipokuwa anafanya kazi pamoja na waamuzi, walikwenda mpaka wakafika 12, mwisho akawa ni Samsoni. Na wasomi wanasema ya kwamba ukitaka kujua the great failures in leadership, the great solutions in leadership, the great kings in leadership, soma kitabu cha Waamuzi. Hapo ndipo kuna washindi. Hapo ndipo kuna matatizo yale unaona ni makubwa, sio makubwa, yamo ndani ya kitabu cha Waamuzi. Suluhisho zile kubwa kabisa ziko ndani ya kitabu cha Waamuzi. Basi unaposoma kitabu hiki cha Waamuzi, ukiendelea nacho, kuna mahali waamuzi hawa walishindwa na kazi. Na kitabu cha Waamuzi kinasemaje? Judges 21:25. What does it say? Kinasemaje, msomaji? Ngoja kidogo. Ngoja tu dakika moja. Judges 21:25.
Kizungu inasema in those days, in those days there was no king in Israel. Everyone did what was right in his own eyes. Sasa nataka uone hiyo nchi ilikuwa namna gani, ya kwamba wakati huo ni wakati ambapo Samueli anazaliwa. Wakati huo nchi ilikuwa haina kiongozi, kanisa la Mungu lilikuwa halina kiongozi, kila mtu anafanya vile anavyotaka. Who is the speaker or who is to say mahali ulitoka? Ni mama ama ni baba? Swali tu rahisi. Yibi wutuli wahigudwa yahe naho muloma. Basakula bali ibiyo bigudwa hele ya. Mukele ya kula mamlaka da. Wao mkele wabe yako bole gagiligali. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna mambo haya yalikuwa kwa nchi, mambo haya yakawa kwa kanisa, mambo haya yako vijijini mahali tumetoka, ya kwamba mwana awe kugege, baba awe kugege, mama awe kugege, baba ni simba, mama ni chui na watoto ni mbweha. Sasa twende kazi. Mpaka unakuta ya kwamba boma imenuka kwa sababu hakuna mtu wa sauti, hakuna mtu wa kusikiza mwingine, watu wametawanyika. Huo ndio wakati Samueli alizaliwa. So the ending of Judges is the beginning of First Samuel. Wachana na Ruthi. Ruthi ni hadithi ambayo hadithi hii ya Ruthi ilifanyika nyakati ya hawa waamuzi. Ni hadithi tu ilifanyika wakati waamuzi walikuwa wanaongoza. But the endings of Judges is the beginning of First Samuel. Ya kwamba Mungu aliona nchi inahangaika, haina mfalme, haina kiongozi. Mungu akasema basi wacha huyu mwanamke anaitwa Hana nimfanye tasa. Kumfanya tasa, nataka nipime Penina anaongeaje kwake yeye, ili ya kwamba nitakapoinua huyu Hana, Penina naye atashuka chini. Ilikuwa tu hiyo, ya kwamba from grass to grace. Huyu Mungu ni yule anainua kutoka chini mpaka wapi? Kwa hivyo ilikuwa tu ni mtego ya kwamba Elikana huwa bibi wawili, huyu ni Penina na huyu ni Hana. Mimi Mungu nataka kuangalia Elikana, penzi lako kwa Penina na penzi lako kwa nani? Hana. Biblia inaeleza vizuri sana ya kwamba huyu mtu huyu Elikana alipeana penzi nzito kwa huyu ambaye hazai. Kwa hiyo Elikana alipita mtihani, lakini Penina naye mdomo mdomo kwa huyu Penina naye ni mdomo. Let me ask you friends, nyoka analiaje? Hebu akina mama, nyoka analiaje? Hiyo Ya, nataka niwaambie, wacha nisonge karibu watoto wasisikie. Hiyo ni sauti ambayo Eve alisikia kwa nyoka. Na mnajua hapa kuna mtu ameoa kwa hiyo sauti? Si mnajua hapa kuna mtu ameoleka kwa hiyo sauti? Yes, pigeni makofi. Ni kweli. Yes. Kuna mtu alifanya tu na akaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnapokwenda mtaambia wasichana wetu, wajukuu wangu, ya kwamba sauti hiyo ni ya nini? Nyoka. Si ya mtu, ni ya nini?
Lakini kama ulioleka kwa hiyo sauti, ole wako, sio? Ya, kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba hawa ndugu waliweza kuishi maisha yao. Maisha yao ikawa ni maisha ya bwana na bibi, maisha yao ikawa ni maisha ya watoto wako ndani ya hiyo nyumba, maisha yao ikawa ni maisha ya kuabudu Mungu. Biblia unasoma vizuri kabisa, inasema Elikana alikuwa ni mchaji wa Mungu, ya kwamba Elikana ilikuwa ikifika wakati wa kutoa dhabihu anatoa kabisa, na hata kwenda kubariki nyumba zake anabariki nyumba ya tasa maradufu na nyumba ya huyu mwingine, kwa sababu anajua huyu anachekelea yupi huyu. How do you treat or how do you serve your family? Mke unamserve namna gani? Theme inasema serve God better. But then let's narrow down ya kwamba serve your family better. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu isome. Tulisema jana ya kwamba kuna kitu ambacho tulikuwa tunaimba zamani. Umangulude umaseredwa. Kuna mtu alisikia hiyo? Eh? Walikuwa wanaimbaje? Eh? Walikuwa wanaimbaje? What was the actual meaning of that play? What was it teaching us? Nilisema jana ya kwamba please, there is a time when man and woman meet together. Kuna matime mnakutana. I have to say this, si ndio? Ya kwamba that is a worship, is part of a worship service. There is a topic, there is a good sermon, isn't it? And then there is that one who will not always do what? Praise. Na tukasema ya kwamba sikumalizia ya kwamba unapomaliza utoe nini? Offering. Wamama mnasikia? Useme tu asanti. Ya kwamba hii unatengeneza uhusiano wa next week. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu izomini. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba usipotengeneza uhusiano wa mwezi ujao, wa wiki ijayo, itakuwa ni shida na majanga na matatizo. Baya. And that's why Elikana alikuwa anatoa that offer, kumaanisha thank you so much Hana, nimetosheka. Alafu huyu mama naye anaposononeka, Biblia inasema ya kwamba anasononeka kwa sababu ya matusi ya huyo mama bibi mwingine, na anaposononekea na anamtolea macho Elikana, Elikana anamwambia yaani nzi ngulukada yaani maana ikomi cho kintu muhimu kuibe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ananyamaza anasema, mzee wewe ni to msakulu wako wola wewe litosha. Wako wola wewe litosha. Mnajua hii ugonjwa ya wanaume ni imekuwa nyingi sana. Inakuja kwa sababu ya kunyimwa. Let me tell you. Wamama mnamaliza hawa wazee. Please. Mnawamaliza kabisa. Kabisa mnawamaliza na wamekwisha. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Kimakusudi. Na wazee mnanyimwa kwa sababu lugha hamna, mistari hamna, sermon hamna, topic hamna. Tengeneza topic nzuri. Hiyo ndio nimesema. Nikasema jana ya kwamba gusa, pita, gusa, pita, gusa, pita, gusa, mpaka ifike labda 3-4 days ndio sasa mambo yakuwe. Utakufa usipotengeneza topic. You will go. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamama sometimes muwe mkivumilia tu anaweza kukufa, si ndio? Kaa tu statue. Statue.
Utauliza tu done, aseme done. Yes, kwa hivyo tuko kwa, nataka tuangalie hiyo Biblia mstari wa 5 inasema Elkana akawa nani? Yes, akawa huyu mke anaanza kulia, kukula hakuli, mpaka Elkana anamwambia shida yako ni nini? Msema shida yako. Akamuuliza kabisa, what is your problem? Kumbe huyu mama anatusiwa na mwingine, anahitaji nini? Mtoto. But Mungu naye ni mkubwa, tunasema Mungu anainua kilicho cha chini kinakwenda juu, cha juu kinaenda wapi? Chini. Kilicho chembamba kinapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa hivyo verse number 10. Hana aliweza kuinuka akaanza kuomba, akilia, akiomba kwa Mungu. Akaomba kwa Mungu, verse number 11. Akasema, Mungu ukinipa mtoto, huyu mtoto nitamleta kwako ili ya kwamba atumike kwa kanisa lako, awe mtumishi wako. Ilikuwa ni mipango ya Mungu ya kwamba amnyime mtoto, apime Ukristo wake, apime huyu Elkana anaserve Mungu namna gani. Lakini hawa watu wawili, hii familia iliweza kupita mtihani, na Elkana wakapeleka mtoto siku ya kwenda kuombewa, na akaenda akaombewa. Hapa kwa kuombewa, nataka niwaambie ya kwamba wazazi ambao mko hapa, Quaker Men, Quaker Ladies na walinzi na wachungaji, mnajua kuna ordinances za Christian ordinances 5 ambazo ziko muhimu, ya kwamba kuna ibada 5 ziko muhimu kwa Mkristo: ibada ya kuombea mtoto, ibada ya baptismo, ibada ya harusi, ibada ya maziko. Hawa wengine wanasema the Holy Communion service, but sisi hatufanyi. Ibada ya kuombea mtoto wa mama mnaoenda, we want to serve God better, si ndio? Na mpaka tuseme vitu hizi ya kwamba hizi vitu ndio tunaanguka mtihani, mpaka watoto wanakuwa majambazi, watoto wanatuua sisi wazazi kwa sababu yetu sisi tunakosea. Mtoto anapokuja kwa madhabahu, mpasta anaweka mkono na anaomba, Mungu Baba, mtoto huyu maziwa atakayonyonya, huyu mtoto atakaokuwa mkubwa afanye hivi na atende kazi ya. Lakini sasa at the end of that service, hiyo ibada ni ibada kubwa, unampa mchungaji shilingi ngapi? Huyu mtoto atakuwa sawa. Correct that mistake. You are missing the mark. Mwana unakusumbule pastor mwene wa msala ula mbona pastor mbenu kudinyu mwana yenya kusinza mwana yenya konde manya kandi yazaa sali makosa ni ya nani? Ibada ya dedication. Nataka niwaambie tu ibada ya kudedicate mtoto, kama huyu mzazi hana hata hii ya kuzika. Mama bimba rimbukigwa. Mama bimba le. Hebu tuanze. Mwilwazi amanya kigenge wakizya. Bwana Yesu asifiwe. Kigenge kibe hanyuma humwilwazi. Mimuli mukumi. Matuli umwe shilingi 200. Shindwe. Friends, turekebishe mambo haya. We want to serve God better. Can we go back to our drawing table? Tuseme hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomi. Hapa ndipo tunaumiza kanisa. Mchungaji anatoka na hiyo 200, hata kupanda gari haitoshi, hata kununua sukari kwa nyumba haitoshi, anang'ang'ana tunayo, mvua inamnyesha na hiyo 200, akifika kwa duka imetota, wanamuuliza, "Hey, pastor, ile sendi kweli?" Ile sendi. Friends, ibada ya watoto kuwaombea, dedication, baptismal, wedding and burial, please tuweze Kurekebisha, tuweze kurekebisha, na tutakaporekebisha, my friends, I'm telling you, kanisa la Mungu litakuwa nzuri. Now the name of Samuel, jina la Samueli linamaanisha asked of God, ya kwamba ni zawadi, ni matokeo ambayo kwamba Mungu aliweza kutupatia. Now Samuel was a prophet who made known God's will to people. Alikuwa nabii, that is 1 Samuel 1:1. 1 Samuel 1. No, 1 Samuel 3, 3, 20 to 21. 1 Samuel 3, 20 to 21. Alikuwa nabii. Ya pili alikuwa judge. Samuel served as a prophet as well as a judge. Wakati majaji wote wakina Samson walikufa, Samuel alipotoka na akachukua kazi kwa huyu Eli, aliweza kuwa judge pia. Alichukua kazi kwa Eli. Now he was again appointed by God to carry on priestly duties. Alichaguliwa na Mungu akaweze kuwa mtumishi, mhubiri wa Mungu. He was a kingmaker. Yaani yeye alitia mikono kwa Sauli mfalme, akatia mikono kwa huyo anaitwa nani? Daudi. Aliweza kuombea viongozi wawili, wakainuka, wakaonekana, wakaongoza jeshi la wana wa Israeli. So he was a kingmaker. Ingine, he established school of prophets at Rama. Aliweza kuweka shule ya manabii mahali panaitwa Rama, na akaweka nyingine mahali panaitwa ya Rama. Hiyo ni First Kings na Jericho. First Kings, no, First Samuel 19:18 to 20. Samueli wa kwanza 19, 18 hadi 20. Alafu Wafalme Kings, Second Kings chapter 3 verse number 3. Alikuwa pia mwalimu, akaweka college ya manabii. He was a mediator between God and the people of God in the transition rule from theocracy to monarchy. Ya kwamba alikuwa katikati ya wana wa Israeli, alikuwa kama Musa mediator. Hawa watu wanasema tunataka mfalme, Samueli anawaambia msiulize mfalme, mfalme anavituka na mambo yake, taksi mtalipa. Anasema tunataka tu mfalme. Alikuwa katikati ya kuondoa wana wa Israeli kutoka kwa uongozi wa Mungu ambaye alikuwa anawaongoza kwenda kwa uongozi wa mwanadamu, inaitwa monarchy. Akapeana uongozi kwa Saul, akapeana uongozi kwa David. Alifanya kazi hiyo, alikuwa katikati. Now Samuel's role, uongozi wake ulikuwa ni wa maombi. Alikuwa a good intercessor. Samueli alikuwa a good intercessor. Alikuwa mhubiri mzuri sana. Alikuwa intercessor mwenye kuomba vizuri sana. Alitumikia Mungu vizuri sana. He was a good intercessor wa kuweza kuomba dua, anaomba kwa Mungu. Alifanya kazi hiyo kama mtumishi wa Mungu aliye bora. Ukisoma hiyo First Samuel chapter 12 verse number 19 to 25, kuna maombi pale. Alafu Psalms, Zaburi 99 verse number 6, utasikia ya kwamba he was a good intercessor. Alafu Jeremiah 15 verse number 1. Kama mtu atusomee tu Psalms 99 verse number 6. Tuko tu kwa Samuel, nataka tuelewe Samuel. Tutakapoanza kuhubiri tujue Samuel, whom are we talking to? Zaburi 99 mstari wa 6.
Maandiko nasema Musa na Haruni bali basalisi bebe, kandi Samueli yali mulala ku basala kuye banira ku Yehova naye yabatibulira.
Sante. Samuel, yes. Jeremiah 15:1. Jeremiah 15:1.
Mwandishi wa Zaburi anakumbuka Moses was a good intercessor as well as Samuel too was a good intercessor. Jeremiah 15:1. Quaker Men, tuko pamoja na nyinyi.
Maandiko nasema makuu Yehova yambolera kandi niba Musa na Samweli bakasingi hano nokogonya inze sindakamanyi abandu yaba liberera linene mba bakole bazie ihale bakole batuli imbiri wange.
Asante. Thank you. Now tunaona ya kwamba kazi hizi zote alifanya Samueli. Samueli kuzaliwa kwake, alizaliwa katika lango ambalo linamcha Bwana. Alizaliwa kwenye lango ambalo linaabudu Mungu kwa haki na kweli. Alizaliwa kwa baba ambaye alikuwa ni mwenye kumcha Bwana. Samueli huyu alipokuwa mkubwa, the calling of Samuel, aliweza kuitwa na Mungu na akaanza kumtumikia Mungu. Na alipomtumikia Mungu hakurudi nyuma, alikwenda moja kwa moja, alikwenda moja kwa moja akimtumikia Mungu, na amefanya mambo makubwa. Alikuwa nabii, alikuwa judge, alikuwa mediator, alikuwa kingmaker, alikuwa intercessor mzuri sana. Tunahitaji tupate mtu mzuri kama huyu. Hata Biblia inasema tupate wapi mtu kama huyu in Genesis, ambaye kwamba Roho wa Bwana ako ndani yake? Tupate wapi Quaker Men atakayesimama na atoe sauti na tuseme yes, amezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Tupate wapi hata kama ni mwanamke aseme mimi niko hapa, matatizo yangu na shida zangu naelekeza kwa Mungu, umaskini huu na njaa hii mimi naweka kwa Mungu. Asimame kama Hana, ili ya kwamba Mungu asikie kuna msichana wangu mahali anafanana na Hana. Lakini siku hizi njaa tu kidogo, oh, kali mtu wandaja kunyu nze ndabona mtu yeye ni kasi yacha kuibwaji no kuibwaji bobo. Na Pastor Choko yacha wewe, oh, bambole mpaka mgambo. Wewe kasi wacha. Basaza baje kula tikasi, you know wewe ndo tubikire mwami, anza kulogenda, anza kupaya. Katika nugenda kunze, ugenda zo. Pastor dali, maiko abera malika. Friends, let's serve God in a better way. Tumtumikie Mungu kwa njia iliyo nzuri. Please friends, turekebishe tabia. Makanisa kama kanisa la ADC, makanisa mengine yameanza kushughulikia wachungaji na wametushinda. Na sisi tulianza mambo haya kitambo, wanajifundisha kwetu, lakini sisi fikiria tu, pastor mnakaa naye 2 good years, hamjajua kwake, and you are very much comfortable. Sinaanzie. But huyu mtu anawahudumia, hata walinzi wawili hamwezi kwenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pastor amekwenda transfer, ndio mnapangana kwenda kwa mwili wake, si wenu. Amekwenda kwingine, ni wa wengine. Nyinyi mlichelewa. Ninyi mlichelewa. Akishakwenda amefanya nini? Hiyo ni vitinyo mnaenda. Labda muite ya kwamba ndio. Hey, kalimumune. Mimi namwambia kama hizo ndio weakness zetu ambazo zinafanya hatuabudu Mungu kwa njia inayotakikana. Tushughulikie wachungaji wetu vizuri. Vizuri tena vizuri sana. Ya kwamba I want us to learn something from Samuel. He was a great man. He was a man of God. He walked and moved with God. Men are leaders in the societies that we have. Wanaume ni viongozi katika society.
Jewish heritage tunawaona, African culture tunaona from the beginning wanaume wakiwekwa mbele kwa kuweza kuwa mstari wa mbele, kuweza kulinda na kuhifadhi familia zetu. Tunaona wale the 12 spies, wale ambao walitumwa 12 in Numbers 13:3, they were all men. In Numbers 13:3 they were men. 12 apostles of Jesus were all men. Na walifanya kazi vizuri, wakafanya kazi nzuri. In Chronicles, First Chronicles chapter 21 verse 1 to 6, men did. In counting we saw or we hear or we read men being counted. Kwa sababu gani? Ni watu ambao Mungu anaweka mbele, ni watu ambao Mungu anatumia, lakini wenyewe ndio wanajilegeza, wenyewe ndio wanarudi, wanajidunisha mpaka wanarudi nyuma. Mtoto amepita shule, nataka kwenda kwa shule, anasema Grace hakusali mwana aenda school. Sasa wewe unatupa kijiti, mwana yakaanza kutoa mtaani, paya paya mkeroni mbole udhusale mwana yakuingira. Eh? Nyinyi wenyewe ndio mnajidunisha. Now then, how can man discover, or how can we discover a journey of a man among men? Yani ndani ya wanaume wengi kama hawa, tutawezaje kufundisha ama tutawezaje kutembea tukapata hata kama ni mmoja ambaye anaweza kusimama? Nilisema jana kama huyo Churchill kule Uingereza alikuwa akisimama akiongea, watu wanasema wa kweli mtu ameongea. So men are defining themselves, wanajitambulisha by what they do, ya kwamba wamanya kuzimbia mndereva, wamanya kuzimbia mshigari. Yani they define themselves by what they do, who they are, whom they know. Yani owe nakapikipiki kulika majanga mundu ye kumundu oyo nomudoga na muyayi wabo musialebe ni polisi obe ludinyu. Wewe unani umegonga nani? Wewe una yani yigambira bwa. Yes, msialebe no mshikali isiri. So wanajisifu from what they do, whom they know and who they are. Again ya mwisho ya kwamba what they own. Nzi ndamandagirisaku nanyola ku bibanda b'emirimu bitano. Si mbaya, lakini unajua anajitambulisha ya kwamba mimi usinione hivi. Si mbaya. But wanasema ya kwamba as they do so, they set themselves up to the great confusion and failure in their personal levels. Hizo vitu zinakufanya mpaka wakotalaza kumilimi jia milimi kalitrakta yukulima hula milimi mpaka ufailure vitu vilivyo haruna na kukola kwa sababu ya hizo vitu ambazo unataja, unajivunia hizo vitu. Now kuna mtu mmoja alisema ya kwamba the measure of a man, huyu mtu alikuwa anaitwa Richard. The measure of a man looking for identity, the measure of a man is that this man is looking for identity in the wrong place. Unapotaka kupima huyu mtu uwezo wa misuli na mienendo yake, unakuta ya kwamba kumshika ni vigumu, kwa sababu huyu mtu anatafuta his identity in wrong places. At booze, nolikuza mkilabu, mbakana, mbutuji, in leadership. Yakumira leadership sasa kwako igwo mtindo kiku kawaida. But all these things do crush man. Vinapoteza huyu mzee kabisa, vinampoteza because men are missing Remark. Galatians 5:3, Wagalatia 5:3 inasema ya kwamba na mtu akijiona ni kitu ila hali si kitu, anajidanganya mwenyewe. Mtu apime kazi yake, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala sio kwa mwingine. Asijigonge huyu mwanamume aseme mimi ni mtu. Tuliona jana ya kwamba Paul alizungumza mambo mengi, ya kwamba nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, lakini at the end akasema ya kwamba yote niliwacha kwa sababu ya huyu Kristo. Kwa hivyo na mimi nakwambia mzee wa leo ya kwamba yote uache kwa sababu ya Kristo. Usitembee nayo kwa kifua. Tembea na Kristo kwa kifua. The moment utachukua Kristo utembee nayo kwa kifua, basi hapo ndipo utakapokuwa mtu wa kuserve God in a good way. But then unajua mambo haya yote imeweka watu wa mama pamoja na wazee in a very big frustration. Watu wamekuwa frustrated. How? They don't like their jobs. Kazi zao watu wanataka kuacha. They don't like their marriages. Ni mtu akasema mahali ya kwamba hata ukichukua mwanamke huyu na mwanamume huyu wameoana, wamekaa siku nyingi, waweke kwa field, waambie nataka mchaguane upya, atasema ai, huyu kana lolika aduchi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna semina mahali nilienda nikaweka wanaume kule, wanawake kule, nikaambia wanawake, nyinyi waume wenu wale, nataka hawa waume wenu, bwana yako namfananisha na mnyama gani ama ndege gani? Na wanaume nikamwambia nyinyi mkali wao mfanania ni nyama ki no ndege ki. Wazee wakaandika, wangu ni kama sungura, wangu ni kama dove, wangu ni kama tausi, ni kama diguruguru, wangu ni kama bata. Haya, wacha tu niende kwa karatasi za wanawake. Ibunda, hinganya, henzoku, himbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbele bagala basakula, we, mbele mita. Wala ngwembwa numanyi tai. Wala ngwebunda numanyi tai. Niliona hayo makaratasi. Wangu tu ni kama punda. Lakini wana wanaume bagohaza wange ni kulikindiki iteusi. Wange ni kulikindiki ilibada. Ilibada silibeli kasuma. Kama gatwa samu. Une yawola muwange ni kizienzie. Yali linyeko. Yeah, but men, I want to tell you this. Mnajua Mungu aliumba baba na mama na watoto kimiujiza. Don't be blaming yourselves. Mnajua mama huyu 75% of her love inaendanga kwa watoto. Do you know that? Kabisa. 75% upendo wa mama ni kwa nani? Wewe ni 25. Inamaanisha mama huyu akiulizwa kifo kimeingia mama, kati ya mtoto na huyu mzee, nani aende? Anasema 25% afanye nini? Aende. Amwana nanyoleka wundi. Wazee mko kwa hatari. Lakini mzee anapenda nani? Mama. 75% love ya mzee ni kwa nani? Mama. Watoto ni 20, sikudanganyi. Huyu mzee mpaka umwambie tu Christmas nduchini majanga, maana wanabibiki kisingo. Haoni, anaona wewe. Amekununulia nguo, hajanunulia watoto. Mpaka mama umwambie majanga, uziza mu conference kubana na bakolenji na balieki. Uziza kisiza mzima kubana abandi. Kulesha bolaga kubana aba na balieki. Wewe waoni mpaka ukumbushwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, mnajua watu kama mimi, kama mmoja mimi niliolewa na mama wa kambo.
Mama anakuja anaoleka. I'm sorry to say this, but mpaka tufundishane. Mama anayekuja na watoto anapendwa kuliko watoto waliowachwa na, yaani mzee anapenda watoto hawa kupitia kwa chombo hiki. Chombo chenyewe ni nani? Mama. Wewe unapenda watoto ambao uko nao kupitia kwa mama. Mama ugonjwa na kifo kikimchukua ni ubaki, ni ulete mwingine, hawa watoto hawapendwi tena. Hivyo ndio Mungu ameumba. Paya wakila wanaona manyego. Point nyingine ya kwamba wamama hawa wanapenda watoto wa wasichana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na hayo yote ni mambo ya Mungu. Kwa nini? Wa wasichana, hata wewe mwenyewe ukienda kwa kila mama, wa mama yatu nuze wewe kwitelengoko. Wanga babili. Wa mama luya mkali mayula kana, mama atikala nakana, mwana mkana azimuloge nano. Chakola nazimuloge na bula katu. Ayenza kana katwi, ayenza tulenge asubayo. Igodi. But kwa msichana anajua 100% ni mwana umwana wake. So wacha tuangalie tuone. Umalema ndo maula bakana waleta hiyo kitu iko. Hata yeye alikuwa hivyo hivyo tu. Hiyo iko tu hivyo hivyo, iko tu hivyo. Now wacha tuangalie the power of destiny to man. No frustrations. Yani tulikuwa tunasema frustrations. Frustrations, yani tunaishi na frustrations ambazo zinafanya watu tunakufa haraka. Yani we are frustrated because we don't like the jobs we are doing, marriages, we struggle with money, we struggle with the time. Vitu kama health na kadhalika vinatuletea frustration. Hata mwingine kufika kwa conference hii ilikuwa ni tabu, ilikuwa ni matatizo, shida tupu, ndio amefika kwa conference hii. Kwa hiyo hizo frustrations zinatuletea ugonjwa mpaka hata to serve God in a better way inakuwa ni ngumu. Because when you discover your destiny, ukishagundua mimi naelekea wapi, when you discover your destiny, you will know your purpose. And when you know your purpose, understand your purpose, you will find meaning. And when you find meaning, you experience contentment and peace. And when you experience contentment and peace, you serve God better. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu izomene. Yes, wale ambao mnaandika kijuujuu, karatasi ziko, kufikia kesho mtakuwa mmepata. Wacha twende tu haraka. Unajua ukitulia, umetulia kabisa, unaabudu Mungu kwa njia inayoeleweka. Lakini uko na matatizo, imbwa ilumi mwana wabene, ng'ombe maduma gabandu, mara hizi vitu unajikuta mpaka nuje mwibugana umechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nuje mwibugana umechanganyikiwa. Wendaza kubakere mulili bakere abaisulia hakutanga libugana bali bakere aba bole mwisunde yakutanga keleke wena bisunde bilololeki bola basakulu bisunde himbe baheli bugana keleke uluya kusudi kalinwale nufule lisiali mwana wemugi bakubone mulindi wewe zibusi tele wenya bakere bakoleki nisendi mukere mulalo oli akenyanza baya lero manjage ndo magame chikile utuliza mba bibisi yani mwamuliza kubwali kwagenda kutanga ibwana bakera bola mwishule ya nufule muya mwini weya emugi zimbusi tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Na bakera balamu na bakali baba yayi bobo zibanzo tikilizingele. Quaker Men tujifundishe, ndio maana nasema ya kwamba Quaker Men Kaimosi, you don't call seminars ili ya kwamba tuwafundishe mambo haya. Tutawafundishia wapi? Kubwaji mwana gambola yako bora kuda, si ndio? Yes. But when you put up seminars, quarterly meeting, community seminar, tuna mambo mengi tuwafundishe. Kanywana kuja kumango ndio kumaselo, what, how can you prepare yourself? How can you prepare your couple?
Muone kubwa. Semina, wamama semina. Sasa sisi Kaimosi tunangojea nini? Conference. Our church needs a lot of teachings than preaching. Mnajua serving God better, it needs a lot of teaching. And when you read the Bible, ukihesabu teaching, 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 it appears 200 times. But when you read preaching, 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 it appears 140 times. So a lot of work is supposed to be done in teaching. Tukifundishwa ndipo tutaserve God in a better way. Kwa mfano, kanisa nzuri, tumejenga choo ya wamama, tumejenga choo ya wanaume huko, si vizuri? But then huyu pastor ataenda wapi? Watakutana na washiriki kwa choo. Mshiriki akitoka na majanga ingira. Lazima mbwaji na bora haleluya. Huyu mshiriki anasikia kweli? Mentality yake psychologically. Na abantu mwana alola kalimajanga yetagapo. Kwa mfano, GS akuje, amekuja kuleta ubatizo. GS amekuja kuleta ubatizo, inda ya GS ile ndaimba, anakula mcholoni. Anaoma majanga magenya GS anakula mcholoni. Tumbo ya majanga ni mbaya, majanga akiingia anaanza tu ndwa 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 ndwa. Mlango huu kijana yuko, kijana atatoka. Hatoki mpaka aone nani huyu. Chuguli. Then how can we serve God better? We need a lot of teachings. Hii choo ya mchungaji ni futi 10 tu, itaishi miaka ngapi? 10. GS akija namwambia, si huku, enda. Heri pastor mwanamke wakutane kwa mlango na pastor mwanamume. I'm telling you this. Kuliko pastor, hata pastor mwanamke naye akienda, wengine ni chwa. Na mshirika nasikia. Mpaka Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu msalaba wangu sasa mejit. Oh Baba Messi. Oh, oh Baba. Oh hema elekea mbinguni, lazima tukaze mwendo. Tumejitwika msalaba wa Yesu. Haya mafundisho yakaweze kukusaidia ya kwamba umejitwika msalaba, bado hujafika, mwendo ni mrefu. Kuna mito, kuna mabonde na milima. Yesu akusaidie mpaka utakapofika mwisho. Mnaishi na huyu mama, shida ni nyingi, matatizo ni mengi, hamuelewani, lakini hamkumbuki huyu mtoto atakuwa gavana. Pray kwa hawa watoto, mmoja atokee awe MCA. Usiangalie huyu mama, angalia watoto. Usiangalie huyu mzee, wawaja kukuja mbazi, gwende kulugugwo, gwende sai yakuha, uhenze kindiki bana. Ubona Nyasaye sande kukuja mbazi. Thank you God. Henza bana. Safari ya Ukristo ni mbali, ni ndefu, niko na mambo mengi. Kitu kidogo tu unajikwaza, utatoka kwa Ukristo. Now let's see the roles of a man. Mwanaume anataka afanye nini? Mwanamume is a servant king who serves, a servant king. Ni kama Elijah, kama Samueli, kama Nehemia, kama Isaya, kama Petro, kama Paulo.
Walikuwa ni watumishi, lakini ukiangalia kazi yao walikaa kama wafalme, because walikuwa wanatoa amri, walikuwa wanaelekeza watu. Mwanaume ni kukaa, is a servant king. And number two, mwanaume lazima uwe mentor, una mentor na kumold. Tunaona Musa waliweza kutembea na Joshua na akamfundisha kazi. Tunaona Elijah, Elisha aliweza kufundishwa kazi. Tunaona wakitembea hata Yesu bila Yohana, yeye ni bulldozer, alikuja kuziba mabonde, alikuja kurekebisha njia. Walitembea na Yesu akamwandalia njia ya kwamba Yesu anapokuja akute njia iko sawa. Wewe unainua nani katika maisha yako kama mwanaume? Unamuinua nani? Mundu isunda kuza hoba manega asianza enza mane na mangana kata mane kumulindi obola leading track. So umfundishe kazi ya kwamba wewe siku zako zikiisha aweze kuendelea. Paul aliweza kufundisha wakina Timothy. Now you are a warrior, mwanamume, wewe ni warrior. Warrior protects his own persons. Warrior anajaribu hata kukufa. Hata Yesu naona Quaker men alisema, Yesu akasema mimi ni mwana wa Mungu, lakini nimekubali maisha yangu yaondoke kwa sababu ya hawa. Alafu you have to be faithful to friends. Mwanaume, wengi wetu madeni kibao mpaka tumeweza kukatiza urafiki na wengine. Kuna wakati mimi tu kitambo kidogo nilikopa pesa kwa mtu shilingi 300. Nilikuwa nikipitia kwake nikitoka kazini. Aliponipa piu, nikapitia nyuma ya nyumba yake. Siku moja napita nyuma tukakutana ndi majanga. Wewe kuna? Akamwambia niko. Maji senti zile shida, akaniongezea 300. Wewe unaweza chukua. Tengeza urafiki. Quaker men uliitwa na lengo na sababu. You are called with a purpose. In fact, Psalms 139 nasema ya kwamba you were wonderfully and fearfully made. Usijidunishe. Wewe ni chombo ambacho Mungu anakitegemea. Kila mmoja wetu ako na lengo na sababu dunia hii. Mungu alikuweka hapa Givole na sababu. Mungu amekuleta hapa na sababu. Mkutano uliotoka uko na sababu. Shida yetu hatujagundua ni sababu gani Mungu ameniweka mahali hapa. The moment utagundua hiyo sababu, hautapata shida, hautapata changamoto. Utakuwa umejua sababu zangu, nifanye 1, nifanye 2, nitakuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, tumejaribu kuangalia Samuel the person. Wacha tuone kidogo Samuel the book, kitabu cha Samueli. Kitabu hiki cha First Samuel mwanzo kabisa kilikuwa ni kimoja. First and second, it was just a one book. First, Second Samuel ilikuwa ni kitabu kimoja. First, Second Kings ilikuwa ni kimoja. But kwa sababu ya usomaji na kuseparate mambo fulani na kuseparate mambo fulani, kikawa separated. Ndiposa tukakuta tuko na First Samuel na tuko na Second Samuel, lakini ni kitabu kimoja pamoja na nini, pamoja na First and Second Kings. Now kitabu hiki ukikisoma vizuri mpaka ukimalize First Samuel, kiko na sentensi moja tu. Sentensi moja ya kitabu hiki, kwa kufupisha hadithi zote ambazo zimo ndani, ni kwamba mtu hulipwa kulingamana na matendo yake. As simple as that. Ukisoma First Samuel, kila mmoja alikuwa analipwa kutokana na matendo yake. Watoto wa Eli walilipwa kutokana na matendo yao. Sauli mfalme alilipwa Kutokana na matendo yake. Kitabu hiki ni kifupi tu, kinafupisha. Mtu hulipwa kwa matendo yake. Unapokuwa Mkristo dunia hii, unapokuwa ni mlinzi katika kanisa hili, unapokuwa ni mchungaji katika kanisa hili, mwisho wa mwendo wako utalipwa kulingamana na matendo yako. Matendo yako ni mazuri, matendo yako ni ya kudhulumu, matendo yako ni ya kushurutisha, matendo yako ni ya matusi, matendo yako ni ya kutesa watu wa Mungu, ama matendo yako iko namna gani? Ndio maana thimu hii inasema serve God better, ili ya kwamba matendo yako yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu izome. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Hey, hey. Leo ni mambo. Now, Samueli tunapoendelea, anapokuwa mtumishi wa Mungu, kuna mambo tunaweza kujifundisha kwake yeye ama kwa hiyo chapter, ya kwamba nataka nikupe tu hii swali, maswali karibu mawili tuyatafune tukiendelea, ya kwamba first question, the lesson that we can learn from this chapter: how is your Christian life or family life compared to the family of Elkanah? How is your Christian life or family life compared to that of Elkanah? Yaani unapojiangalia mume wako, unapoangalia mke wako, unapoangalia watoto wako, unapoangalia Ukristo na kazi yako unayoifanya kwa kanisa, unaweza kusema nini ukifananisha na mtumishi wa Mungu Elikana, nyumba yake? Elikana alikuwa ni mtoaji, mtu wa kutoa. How is your serving God? How do you give? Matoleo yako unatoa namna gani? Elikana alibarikiwa na akainuliwa na akazaa kiongozi wa kutumikia Mungu kwa sababu ya kuheshimu madhabahu. Unaheshimu madhabahu kwa kutoa fungu la kumi lako pamoja na sadaka zako, unatoa kulingamana na mapato yako. Now, wanaume, I'm just asking you, how do you serve your family? Unamtumikia Mungu ndiyo, lakini familia yako unailinda na kuitunza namna gani? Familia yako unailinda na kuitunza namna gani? Kuna mambo ambayo yanaleta changamoto katika maisha yetu. Kuna mambo yanayoleta matatizo kwa utendaji wa kazi yetu. Ukiulizwa kwa mfano mwanaume, where are you taking your family to? Familia yako iko nyuma yako, majanga, watoto wanakufuata pamoja na mke wako, unawapeleka wapi? Je, utajuaje umewafikisha huko? Utajuaje? How will you know umewafikisha huko? Proverbs 17:24. We plan where we can take our families to. Na mwanaume, narudi kwako. Ukitaka kujua huyu ni mwanaume, kuna vitu dalili fulani ambazo zinakuambia huyu ni mwanaume anayeweza kuserve familia vizuri, anayeweza kuserve Mungu vizuri. Kwanza huyu mtu anapozaliwa, mama, huyu mtu akizaliwa anafanya nini? Anapozaliwa analia, cry. Sign ya kwanza mwanamume is cry. And number two, kuna sign nyingine, man has got three symbolic signs kumaanisha huyu ni mwanaume. Tuko Pamoja wanaume? Three symbolic signs. Do you know them? Paya. Pastor mama the three symbolic signs. Baba yuko kwa bakera. Bele baba. Mwanaume kamili ana three symbolic signs. Mwanaume kamili ni yule anayefunganisha ndoa yake. Anamtambua mke wake. Mke haishi kisquatter, anaishi permanent. Isn't it? Anaishi permanent. Mwanaume anapokuwa kijana miaka ya 6, 7, 8, 9, wamama huwa anaonesha dalili gani asubuhi, morning hours? Kuna dalili anazoonesha, isn't it? Ya kwamba this is a man. Huh? Yeah. Na mtu kama huyu anapokuwa mkubwa na amekuwa mkubwa na hasabu familia yake vizuri, hasabu Mungu vizuri, mtu kama huyu anahitaji nini?
Mawaidha. Mawaidha.
Eh? Anahitaji
Mawaidha.
maombi. Kuna mahali nilisema mambo haya, nataka nirudie tena hapa labda, ya kwamba kuna kitu kinaitwa human philosophy. Wamama watanisaidia, human philosophy. Kuna mtoto unapomzaa, ukianza kumnyonyesha, uwanga ananyonya akilia. Bakuchapa mwana anabanga lake. Mshawahi kuona mtoto kama huyu? Na kuna mwingine akinyonya yualala, akinyonya ukimpeleka chini. Mshawahi kuona hivyo? Na kuna mwingine akinyonya yuauma mama titi. Mshawahi kuona? Na watu kama hawa wanapokuwa, mshawahi kuwastadi wanakuwa kwa viwango gani na tabia zao zinakuwa namna gani? Kuna mwingine akinyonya anataka mpaka uweke sima kwa mdomo. Unaweka sima. Tena mshawahi kuona huyo? Yoba na wale kubulindi akashifa ikasi yakola n'abandi na aleza kubulindi bula twako da. Nzikaje kai mosi. Nzikaje buli. Na ale kumihiga na mihiga. Bwana Yesu asifiwe. Simwalo likukali vice president na mulo mama manyinga na mserikali sana. Kumwana kuli mwenu uyu siyanuna anali ananu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo church, we are to change. We are to come back to a better serving God. Jana tukasema, how can you serve God better unless you yourself you be better? Change your habits such that you be better you. Unapokuwa better you is the time you will serve God in a better way. Mwami Yesu nzoni. Kwa sababu wewe purpose yako, lengo lako dunia hii ni kumtumikia Mungu. Lengo lako ni kutembea na Mungu. Kazi ambayo Mungu amekupa ni kwamba ukaweze kuabudu, ukaweze kumshughulikia, ukaweze kumtumikia. Kanisa la Mungu liweze kuinuka. Kanisa si lako, usilibebe kwa mgongo. Kanisa ni kuita wengine, mshirikiane kwa pamoja, mkaweze kuinua kanisa. Wengine wanabeba kanisa kwa mgongo, wanafikiria na kwamba bila wao kanisa lilikuwa hakuna. Bila wewe kabla hujazaliwa kanisa lilikuwa linaendeshwa kwa njia nzuri. In fact wewe ndio unaharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unachokora na kuharibu kanisa. Unafika mahali mpaka wengine wanasema achi mundu unachura ho, achi mundu achi kuzurugu ya. Achi landeba kumulibuga ndi ndali mumanye mundu oli. Bwana Yesu asifiwe. Turekebisha tabia hii, tukashikamane kwa pamoja. Ubatizo ni mmoja, Roho ni mmoja, Yesu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Vita vyatoka wapi? Vita vyatoka wapi? Mahali unaona ni pabaya, mpaka wengine unajaribu kwenda mpaka kukusengenya Kanisa na watu wa divai, kusengenya kanisa la Friends na watu wa Salvation Army, mpaka wanakushangaa. Imagine a leader of a church unasengenya mchungaji wako with a mere member. Bakweza kiki. Bwana Yesu asifiwe. Let's serve God better and in a good way. Tushikamane na wachungaji, tushikamane na walinzi, tushikamane na idara zote, tushikamane na ofisi yetu, tukaweze kumtumikia Mungu kwa njia inayofaa. Mwami Yesu izominye. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izominye. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kweka meli hai. Kuna maanisha nini kusema hai? What does it mean? What does it mean? Huh? Mnafoji ama mnasema kitu? Mtu akisema kweka meli hai na wewe useme hai, unaposema hai unamaanisha nini? Neno hai, eh? Itisheni semina ya wanaume niwaambie. Don't take it simple as simple as that. It has got a very, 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 very big meaning in your life. Kusema kweka mimi hai na wewe useme hai. Kuna kitu amekuuliza na kuna kitu umejibu. Mengine muitishe nini? Semina. Mnalomba semina. Kulombe semina kuigize bantu kuhusu vindu vyenyewe na itakuwa ni mzuri. Kanisa, kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kesho tutakuwa na maombi maalum. Kesho it is a prayer day, tutahubiri, tutafundisha, halafu we shall take a long time tukiombea wagonjwa, tukiombea shida mbalimbali, tukiombea watoto wetu hawajaoleka, wanatafuta mchumba, wanatafuta wanawake, wanatafuta wavulana hawajaoleka. Kuna watoto wetu wasomi mwana msomi ugula viatu, umukazi zibaga zine, umugula zingubo uniform, mwana ya mali skulu agendera zibada. Agendera zibada. Wanaona viatu biyo mwana ado. Kobe ni shida. Bana bakana bakudambiza, bana bayayi bakudambiza. Uzizaye ngono udaji wa mwana ugeme ulizi. Na wobo. Wasomenya bana bane, igashi bana olaga batende babula nzo. Yadambira kali basona wo no munyu. Yani kali kukola nimba ulamuhambisa. Kwa hivyo kesho nataka tujiandae. Mahali ambapo tutaenda tuende kuomba. Tuombe kabisa, kesho ni siku ya maombi. Ili ya kwamba tutakapoenda kwa kitabu hiki, tutakapozungumzia Samueli 12:24-25, tutakaposiki kabisa kesho na Jumapili, lakini tuwe tumepata maombi mazito siku ya kesho. Ambia wengine tutakuwa na maombi kesho mazito. President wetu utatupatia time nzuri tukaweze kufanya kazi hiyo. Kwa hayo machache nasema wacha Mungu atubariki, tuombeane, tusimame sote ili ya kwamba mtumishi wa Mungu anapokuja kuimba wimbo tuombe kwa pamoja. Na nataka uweze kuweka mawazo yako kwa huyu Yesu. Nataka uweke mawazo yako kwa Mungu. Nataka uweze kureflect. Elikana aje kwako, uweze kuona familia ya Elikana. Nimekwambia fananisha na hiyo yako, uko sawa ama hauko sawa? Kitu gani ambacho kinapunguka katika maisha yako? Kitu gani ambacho hugusi katika maisha yako? Gusa Yesu, gusa hata upindo wa mavazi yake, gusa huyu Yesu, gusa hata kanzu yake, ili ya kwamba akaweze kukubadilisha, ili ya kwamba maisha yako yasiwe vile vile. Conference 19 hazijakusaidia, wacha conference ya 20 ikaweze at least kukusaidia pande moja.
Bwana Yesu asifiwe. Conference ya Givole iweze kukutoa mahali pabaya, mahali ambapo umesakama. Wacha conference hii ilete majibu. Wacha mzi conference, wacha mzi main, wacha mzi vijana. Kila conference wewe uko, kila conference wewe uko. Nukitoka unatoka hivyo hivyo. Nukitaka kuandika rekodi ya conference vile ni mbaya, andika kama watu wanatoka kwa conference. Mtu akikwambia andika conference hii, wakati wanatoka ndio utaandika. Mwingine anasema nzi bambi dikilimba. Mwingine anasema nzi sendi zya ba harusi naja. Mwingine anasema nzi vitu za. Mwingine anasema nzi. Hiyo ndio conference ya wakweka. Hakuna mtu anasema conference hii imeniinua, conference hii imenibariki, conference hii nilibariki mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha conference hii, hata kama hautabarikiwa, wewe bariki mtu. Kwa sababu hivi waduka kuba ubarikiwa mba sasa barikia bandi. Bless others. Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana wabariki. Nyasaye abagasi muno.
Bwana Yesu asifiwe. Mnenaji wetu Mungu amemtumia. Hiyo ndio roho ilikuwa inaongea. Tumekosea katika familia zetu, tumekosea katika huduma zetu, lakini Mungu yuko tayari kutusimamisha bado. Bwana Yesu asifiwe. Hakika hata tukiangalia vile ile kizazi cha Elkana kuelekea nyuma, udhaifu ulikuwa ndani, lakini Samueli wakati anatokea kwa maombi na kwa udhaifu mwingi na uelegevu mwingi, lakini anajitolea kumtumikia Mungu vyema. Mungu anamsimamisha na anaonyesha ya kwamba hakika yeye ndiye alisimama mbele ya Mungu kama nabii, kama kiongozi, na akasimamisha watawala wawili wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie maisha yetu. Angalia tu udhaifu wako, mahali tumelemewa, mahali tumekosea, lakini tunaona ni kawaida katika familia. Tukimlilia Mungu, tukimuomba Mungu, tukimrejelea Mungu, yuko tayari kutusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kwenda kwa hali ya maombi. Tusimame na mwimbo namba 66 Kiluya. Tunapoimba stanza 1 na ya 3, tutarejelea katika maombi yetu tukiwa tunamuomba Mungu.